Show me the way. Asubuhi kumekucha, naliona jua, namshukuru Mola. Japokuwa misikula, nililala njaa, namshukuru Mola. Sitochoka mikusafa, iwe siku mchana, najua atanipa. Japo maisha changamoto, mimi nitakoma, tamaa sitokata. Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola, Mola. Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola, Mola. Show me the way, show me the way, show me the way, show me the way. Nami nishiko furahi, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way. Nami nishiko furahi. It's just new day, it's just new day, it's just new day. Sijui kesho yangu mimi itakuwaje. It's just new.
Brown! Unampeleka wapi huyo? Kwenye nyumba ya nani?
Nisikilize nikwambie. Sina muda tena kupigizana kelele na wewe. Huyu mtu muona hali yake? Eh? Au unapenda kufoka tu?
Eh? Brown, maana kuna hospitali hapa. Mrudishe ulikomtoa.
Haina haja. Mimi ndo mwanaume ndani. Lazima nimsaidie katika.
Hata kama Brown wewe ni mwanaume, napaswa na mimi kuongea kama mkeo.
Naila!
Oh, show me the way. Asubuhi kumekucha, naliona jua, namshukuru Mola. Japokuwa
Hivi Brown, unanichukuliaje mimi? Umemwokota mtu kule bila mimi ya taarifa yoyote ili ukamleta humu ndani. Sinaongea nawe Brown?
Ah. Naila. Hebu kuna mwingine kuwa mtu mzima basi. Unampigia kelele mgonjwa. Hivi kuna muda mwingine hujiulizi kwa nini hospitali wanakataza watu kupiga honi? Kwa sababu wanajua wakipiga honi wataua wagonjwa. Hapa ndipo na mgonjwa Brown, acha kelele basi.
Ah, unataka nisimpigie kelele? Nitamburuza kutoka hapa mpaka nje. Au unanichukulia poa eh?
Hivi naongea mara ngapi na wewe? Eh? Huyu ni mgonjwa. Akishaamka tukae chini tuzungumze. Eh? Huyu ni mtu mzima basi. Acha kuwa na akili za kitoto, jitambue basi baby. Relax.
Brown, unanichukulia mimi mtoto si ndio? Yaani umeona mwanamke umembeba na umemleta chumbani, au bado unaniambia tena nitulie? Hivi kweli ina sense kweli?
Nimemleta. Aya, toka. Toka. Wewe nitakupiga moja. Niue kila kitu kwenye mwili wako, mpumbavu mkubwa wewe. Toka. Toka!
Si umemleta humo ndani? Ataondoka mwenyewe bila kufukuzwa. Hasubiri uone.
Oh, show me the way. Asubuhi kumekucha, naliona jua, namshukuru Mola. Japokuwa misikula.
Najua ulikuwa na wasiwasi sana kuhusiana na Sara, ila sasa hivi naishi naye nyumbani kwangu. Hivyo basi usitumie muda wako mwingi sana kuendelea kumtafuta.
Yaani kwa hiyo natumia nguvu nyingi sana na akili nyingi sana kumtafuta mtu ambaye yupo kwako. Alafu tena unaniambia mapema.
Jambo la ghafla ni kama bahati tu, ndio maana nikaja kukwambia ili mradi usizidi kupoteza muda wako, maana ningeendelea kukaa kimya ungezidi kuchosha sana ubongo.
Ah, basi sawa, haina shida. Kwa sababu nilikuwa nawaza kumtafuta mtu ambaye sijui anapoenda wala anapoingilia. Wewe unaweza kumpata mabaya kwa alipo na mimi pia sijui. Na kama yupo kwako na pia bado yuko salama, basi haina shida katika hilo. Na vipi kuhusu mambo mengine?
Mambo mengine yanaendelea vizuri, lakini kuna jambo moja kwa upande wangu naona lipo sawa.
Ni lipi hilo?
Mdogo wangu sasa hivi hataki kabisa kufocus kwenye masomo. Muda mwingi sana na focus na wewe. Hivyo basi nilitaka kuja kukwambia kuwa Sasa hivi mwache kwanza dogo asome. Akishamaliza vipengele vyake, then kila kitu kitakuwa sawa. Sitaki kabisa kuzungumzia wewe bro.
Bwana Brown, unajua shule unapaswa kumforce mtu sana kwenda. Sawa? Huenda kuna kitu kingine yeye anakifikiria kufanya. Tumpe nafasi na pia tumpe muda. Unavyosema kumfanya mtu asome kwa nguvu au kutumia nguvu kubwa sana kumshawishi ili aende shule wakati mwenyewe pia hayuko tayari kusoma, ni sasa na bure brother. Si umefahamu vizuri? Lakini tukimpa muda, tukijua kile anachokifanya, tunaweza tukamsaidia.
Boni, yule ni mdogo wangu mimi. Kwa hiyo masuala yake yote yale ya kimaisha, masomo lazima nimsimamie mimi. Kwa hiyo nikiona kama kuna sehemu anataka kwenda kupotea au kuanguka, nipo lazima bro, nimpambanie ili mradi mdogo wangu asianguke. Aibu yake ndio aibu yangu pia. Kumbuka baba na mama waliniachia mimi ndo nimsimamie yule. Kwa hiyo sasa kuona kabisa anaenda wrong afanye na mwache.
Okay. Kwa hiyo mimi uniamini. Sio? Umenikabidhi mimi yule, unajua kabisa fikra kama kwa mimi ni mpenzi wangu. Yote ni ya kwako wewe, lakini unajua kabisa wewe mimi ni mpenzi wangu mimi. Kwa hiyo siko tayari kumwacha anaadhirika au siko tayari kumwacha azalilika barabarani, azalilike mtaani wakati mimi bado nipo. Simfahamu vizuri eh? Nampenda, nitamjali na pia nitamlinda. Chochote kile ambacho kinachotokea katika maisha yake. Relax.
Haina haja ya kupanic bro. Nakuamini. Lakini sasa hivi nimekwambia muache kwa muda, afocus kwenye masomo. Yule naamini ni wako na wewe ni wake. Mimi nimemaliza bro, no discussion.
Oh, show me the way.
Unajua mdogo wangu,
Yes, kaka.
mimi nimekuita hapa kuna jambo moja nahitaji kuzungumza na wewe. Nimekuita hapa wewe pamoja na wifi yako. Unajua kutoka wazazi wetu walipofariki walikuacha mikononi mwangu. Na mimi kama kaka yako sitoruhusu kukuona unapotea. Lazima nikuweke kwenye njia iliyonyooka ili mradi malengo yako yaweze kutimia. Unajua kwa muda mrefu umepumzika sana hapa nyumbani. Wakati wa kurudi chuo sasa umewadia. Unajua kuna muda mwingi sana ulikuwa unafikiria Boni. Lakini sasa hivi masuala ya Boni yaweke pembeni kwanza. Sawa? Na hapa kwenyewe nikimaliza kuongea na wewe, unatakiwa upange nguo zako kwenye begi. Jioni ikifika nikupeleke stendi ukapande basi then uende chuo.
Lakini kaka, mimi si nishakwambia kwamba chuo sielewi. Nitafutie kitu kingine cha kusomea.
Nisikilize nikwambie mdogo wangu. Wewe unaelewa wala uelewi. Lazima chuo uende. Kwa sababu marehemu baba aliniambia wewe ni lazima usome sheria. Yaani ni lazima usome sheria. Unapingaje sasa kusomea sheria?
Sasa kipenzi, yeye mwenyewe kasema kwamba chuo haelewi. Sio lazima umrudishe mapema hivyo. Unaweza ukamtafutia kitu kingine cha kufanya.
Hivi wewe umesoma wewe? Au kwenu kuna mtu ambaye kasoma? Au unajua nini maana ya elimu? Nisikilize nikwambie leo. Usije ukanivuruga, huyu ni mdogo wangu. Na usio marehemu babangu na ujua mimi kama mimi. Huyu lazima atasomea sheria. Sheria na kauli yangu kwake ni sheria, lazima alifuate, alipingwe.
Brown, matusi hayo. Matusi hayo Brown. Mimi mwenyewe naelewa kama huyu ni mdogo wako. Na una haki naye sawa tu, lakini yeye mwenyewe ndo hakutamkia kama hataki, haelewi chuo.
Atasoma sasa. Yaani lazima asome. Huwezi ukanipangia mimi kama hivyo. Mimi ndio mwanaume. Atasoma, lazima chuo aende. Changanya. Na leo usiku wa amri sasa.
Show me the way.
Wewe. Yaani mimi nakutafuta nyumba nzima kumbe umejibaza hapo nakula. Unajua gharama ya hicho chakula? Alafu yaani umekosa sehemu zote za kulia ukaja kulia hapa mezani kwangu. Uone kama unanichafulia mimi meza yangu?
Lakini madam, mimi nahisi njaa.
Oh, show me the way.
Ah. Boss.
Ah, vipi bro?
Naona mapema mapema. Eh?
Leo nimefanya surprise bwana, nimekuja kuchekicheki mjengo naona.
Eh.
Muda unazidi kwenda, alafu kimya.
Ah bwana. Leo holiday Jumapili. Eh? Mafundi wako bwana ikishafika siku ya weekend tu huwezi kuwaona kazini.
Ndio maana nimefika sijakuta mtu yoyote. Ngana najiuliza vijana wameenda wapi leo?
Eh, ah muhimu.
Lakini kitu kingine, nazungumza nao basi.
Ndio.
Kazi imalizike haraka. Kwa sababu siku zinazidi kwenda sana ndugu yangu.
Kweli. Ni kweli ni tofauti na mara ya kwanza. Unajua sasa hivi umeona kama sasa hivi wiki 3 tu, lakini mabadiliko kidogo unayaonaona. Inabadilika badilika. Nahisi hapo yani for the next month utakuwa ushahamia hapo.
Ah, unahisi njaa. Hamna sehemu zingine za kulia? Jikoni au chumbani kwako unashindwa kwenda kula? Naomba hicho chakula. Nipe bwana hicho chakula. Na muda mwingine ukirudia utashinda na njaa, mbwa wewe.
Oh, show me the way. Asubuhi kumekucha.
Sasa hapa hivi kitu cha kufanya, maana huyu wa grili tayari kashaka grili. Piga plaster.
Ndio.
Uskimu, ushaelewa? Alafu kule juu uanze kufunga bodi. Ushaelewa?
Ndio.
Hapa hivi vipi kuhusu mageti hapa? Yule fundi wa nini wa kuchomelea akashakuja kupima?
Huyu nimekutana naye tokea Ijumaa. Tokea Ijumaa amechukua vipimo na advance ulionitumia tayari nimeshampatia. Kwa hiyo nafikiri na yeye pia weekend. Weekend. Kwa hiyo nafikiri Jumatatu mzigo utaendelea kama kawaida nafikiri.
Basi tutae tukapate pale hata lunch kidogo.
Hivyo ndio vitu muhimu.
Oh,
Karibu.
Sada, unafanya nini hapa wewe? Na unajiona vipi na Brown? Unajiona vipi na Brown? Na kwa nini unaondoka nyumbani bila taarifa? Kuna vitu unanificha wewe, si ndio?
Kuhusu kuondoka kwako bila taarifa, naomba unisamehe. Lakini maswali mengine naomba usiniulize.
Sada, kuna vitu vipo ndani ya moyo wako, alafu hutaki kunishirikisha mimi.
Kwani mnafahamiana?
Hapana, simfahamu mimi.
Na wewe huwezi kukaribisha wageni wangu vizuri? Yaani umemfungulia mgeni wangu na ukasimama naye mlangoni. Huwezi kumkaribisha hata huko akae?
Samahani kwa hilo madam, haitojitokeza tena.
Toka kafanye kazi huko.
oh, show me the way. Asubuhi kumekucha, naliona jua, namshukuru
Boni, tuondoke, maana tayari kashanichefua.
Haina shida.
nililala njaa, namshukuru Mola. Sitochoka mikusafa, iwe siku mchana, najua atanipa. Japo maisha changamoto, mimi nitakoma.
Habari za kazi kaka?
Salama. Umeshindaje?
Salama, namshukuru Mungu. Sijui wewe uko utokako.
Niko poa. Vipi? Leila ipo ndani?
Leila ametoka.
Ametoka kaelekea wapi?
Kiukweli hajanipa taarifa yoyote kwamba anaelekea wapi.
Alitoka mle?
Oh, show me the way. Asubuhi kumekucha, naliona jua, namshukuru Mola. Japokuwa misikula, nililala njaa, namshukuru Mola. Sitochoka mikusafa, iwe siku mchana, najua atanipa. Japo maisha changamoto, mimi nitakoma, tamaa sitokata. Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola, Mola. Dharau masimango ya binadamu, namwachia Mola, Mola. Show me the way, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way. Nami nishiko furahi, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way, show me the way.
It's go for us. It's just new day. It's just new day. It's just new day. Sijui kesho yangu mimi itakuwaje. It's just new day. It's just new day. It's just new day. Sijui kesho yangu mimi itakuwaje. Kiza kimetanda, chochote sijapata. Lord, show me the way. Kila nachopanga hakiendi sawa, moyo unaniuma. Nifanye nini na mimi niwe kama wale? Nifanye nini na mimi niwe kama wale? Dharau masimango ya binadamu namwachia Mola, Mola, yeah. Dharau masimango ya binadamu namwachia Mola.